Naam, basi mpenzi mtazamaji, tuelekee katika eneo la Kiambu ambako vurugu imetokea katika familia moja ambapo mke na watoto wake wamefukuzwa kutoka nyumbani kwao, wamefukuzwa na mwenye nyumba ambaye ni bwanake mama huyu. Kunani? Hebu tupate taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Fungueni, fungulieni. Mũtikae kũndiga nyingĩre ndĩna ciana nja. Bai ũcio.
Tuanze kukaa pamoja. Tumekuwa tunapitia mambo mengi ambazo singeweza hata mimi sijui ni mambo gani ilianza kutokea. Na hili jambo lilianza kitambo na akaanza kuniambia mambo ya past, na tulikuwa tunaishi vizuri sana, hakukuwa na jambo ambalo lilikuwa ninaenda mlama. Ikafikia mahali akakuja akabadilika, na alipobadilika mimi nikashindwa nini kinapoendelea, na nilipomuuliza ni nini kinaendelea, yeye hakuniambia ni nini kiini ya mambo ambayo nilikuwa nayapitia ama inachangia makosa, si hakuniambia. Baadaye ikafika mahali alipokuja yeye ninamuuliza ni nini kibaya, yeye haniambii chochote. Ikafika mahali hata akasema ya kwamba nataka ni.